Maamuzi ya Tina kwa sasa, na mshauri akanunue sumu akunywe akufe. Kachomoa mimba tatu, maskini ya Mungu da. Tina utakoma. Yani umenyofoa mimba tatu na zote ni mimba za mchepuko. Mwe umenishinda tabia kabisa. And unadhani Kendi leo atarudi nyumbani peke yake na huu ulevi wake atakubalika na familia kweli? Muda huo Jarufu anataka kumlipia pesa shilingi 30,000 za pombe. Ni nani atakayemsindikiza home kama sio Jarufu? Na kama Kendi akasema home siendi, unadhani atalala wapi Kendi? Najua umewaza vya ajabu, shindwa pepo, nitakupasha ubongo, ihifadhi hii concept hapo baadaye kinaumana. Na je, hujawaza kuhusu afya ya Jarufu? Haendi kuambukizwa ukimwi kweli? Mbona kama kwenye next episode kumewaka moto? Safi, tuanze na hili hapa. Binafsi kinachoniumiza zaidi ni kuona mzee Gamba hafi mapema tumzike, kwa sababu ndiye chanzo cha Dennis kukosa amani na kulipiza kisasi kwa familia isiyohusika. Na tena uchungu unanijaa pale ambapo Dennis atakuja kugundua kuwa kashirikiana na mtu siye kuangamiza familia ya marehemu mzee Kelvin pasipo na kosa lolote. Na kizuri zaidi, ndoto za mang'amng'am zimeanza kumjia mzee Gamba, ishara ya kuwa kinaenda kumramba hivi karibuni. Isitoshe, mkewe kasema hivi, naomba kunukuu, Mama Tina amesema siku zote waliokufa hawaji wao, wanakuja walio hai, tena ni wale wenye damu zao. Sijui kama umeipata hiyo concept perfect. Sasa anayekuja ni Dennis na damu yake akiwa na nguvu, huko kwenye mkono wa kulia akiwa ameshikilia podo na mishale na mkono wa kushoto amedunga mishale kama saba. Mzee Gamba na mkeo mtajuta na bado mpaka mseme. Wakati huo Kelvin kayacha maagizo kwa mama yake kuwa atahakikisha anazungumza na Kendi kujua je, amekumbwa na nini, mbona anabugia dawa kila siku, hata kama ni dawa za maumivu. Mama amechoshwa na hiyo tabia. Kumbuka Kelvin kaenda kazini, maana yake usiku huu ambao Kendi anaonekana kupiga pombe ama kamnyweso na kulewa ovyo, ndio usiku ambao Kelvin alitegemea atazungumza na Kendi. Je, Kendi atarudi ikiwa pombe imekata ama atarejea nyumbani asubuhi na kueleza kinagaubaga alikuwa wapi? Binafsi sina hakika kama Kendi atarejea home. Leo hii bana Jarufu anaenda kupunguza joto la mwili na kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, huku Kendi akijilaumu sana kwa tukio hilo, na hapo sasa watakuwa wapenzi rasmi. Tatizo Jarufu akijuzwa kuwa mie Kendi nina ukimwi, ona sasa umenivaa bila ruksa na vimelea umevibeba. Japo nimewaza nje ya box kidogo, kama Jarufu asipojuzwa juu ya afya ya Kendi, basi dalili za afya kwa upande wa Jarufu zikiwa mbaya na Jarufu akafika hospitali kwa ajili ya kupata matibabu na akaambiwa kwamba bwana, tayari una maambukizi ya virusi vya ukimwi, au tuseme hivi, ndani ya damu yako kuna wadudu ambao wamemea, maskini ya Mungu. Na hapo ndipo atamkumbuka Kendi kwa hasira mbaya mbovu. Sasa itokee Jarufu akamjuza Kelvin kuwa mdogo wako ni mpenzi wangu, ila ana ukimwi na mimi nimeathirika, nimeupata kwake. Je, mama Kendi haendi kufa kwa pressure? So far Latifa sijui ni maamuzi gani anaenda kuyachukua, maana kesho asubuhi kukikucha kutakuwa kwingine, mzee Gamba atajuta, Dennis anakuja na mishale imejaa kwenye podo. But kabla tusonge kusonga, naomba nikukumbushe juu ya mambo yafuatayo. Moja, mzee Gamba na mkewe ndio wahusika wa kifo cha mzee Zinge ambaye ni baba yake na Dennis. Pili, nilikujuza kuwa Tina kuambiwa uwezo wa kunasa mimba haupo, labda ajifunze kutaga kama kuku, na mpaka sasa mambo yapo wazi. Na tena nilikujuza katika mfumo wa swali mwishoni mwa analysis ambayo imepita. Je, unakumbuka? Tatu, nilikujuza kwamba hapa mahali ambapo Dennis anaishi ni nyumbani kwa wazazi wake, if kama hawajahamia kwenye nyumba mpya, na ni kweli hapa inaonekana ni nyumbani kwa marehemu baba yake. Je, mama yake na Dennis yupo wapi na ni nani huyo? So kila concept ambayo naizungumza ukiweka kwa head unakuja kuenjoy mbele ya series kama hivi, si ndio? Perfect. Jipige kifua maana upo mahali salama. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series.
So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali Timoth, nipo hapa, nitakuna ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimependa namna Tina kimemtafuna, ila bado tunapaswa kujifunza, hasa wakina dada. Please msitoe mimba. Mungu sio mjinga kuruhusu mimba uinase ama uipate, hata kama ni kwa bahati mbaya. Ona Tina anavolia, afanyeje? Jifanye kama ni wewe ndio mdada au mama unataka kunyofoa hiyo mimba, kisha mtazame Christina, halafu uchague kufa au kujiua pamoja na kukosa mimba daima. Muda huo majonzi hayaniishi, nikimtazama mzee Gamba naumia na kifo cha marehemu mzee Kelvin kinanizonga kwenye ubongo wangu. Kisinja na Diana tumewapoteza sababu ya huyu mzee Gamba. Haitoshi, mama yake na Diana alikosa huduma na yeye akakufa yoo. Ila Kendi hii ni mara ya pili anapewa msaada. Mwanzo alipewa juisi na biskuti, leo analipiwa 30,000 ya pombe. We Jarufu lazima atafanya njia pasipo na njia apate pumziko la mwili. Hili nalo liweke akilini, litakusaidia hapo mbele, usije ukaniita mnoko. Finally, nimefurahishwa na maamuzi ya Loveness, kaanza kujitafuta ili kuilisha familia. Hakika huyu ni mwanamke wa kuigwa sana, sio wale ambao hawana akili za kupambana, wanawaza kupewa tu pesa na wanaume zao na hawajui hizo pesa zinatoka wapi, kama wakina Kendi. Hebu mwanamke badilika, nyie ni jeshi kubwa. Then niambie umehuzunika kwa kiasi gani baada ya kuona mzee Gamba ndiye mhusika na kifo ama wa kifo cha baba yake na Dennis, na tuhuma zikamwendea mzee Kelvin kisha akafa kwa pressure. Halafu unataka mzee Gamba afanywe nini na Dennis? Mimi napendekeza adungwe mishale ya kwenye unyayo, ashinde kutembea, abaki tu kupiga ukunga. Ui nakufa. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.